Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Dully, wanadai kwamba amegoma kuzeeka. Yaani umri umeenda kidogo, lakini pia akitokea sehemu like labda anakutana na Shetta, amekutana na Diamond Platnumz, amekutana na Harmonize. Lini tutazeeka kaka?
Kwenye kuzeeka ni Mungu, si unajua watu wengi hawaelewi. Kwenye kuzeeka ni Mungu. Mimi nakwenda miaka 42 sasa hivi.
Miaka 42.
42, yes. Kuzeeka ni Mungu. Alafu watu wengi wanafikiria mimi ni mkubwa sana. No, sio. Mimi nilianza kuwa star nikiwa mdogo sana. Yaani kipindi kile kama ningetaka nisome shule niendelee na kusoma, sawa eh? Mimi ningetoka mwaka 2010 au 2009. Lakini kwa sababu nilikimbia shule nikakimbilia kufanya mziki nikatoka 99. Na mziki nimeanza kutoka kufanya rasmi mwaka 94.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Mzee, kuhusu watoto tusiongee bwana.
Eh?
Kila siku unaongea watoto, inatosha.
6, 7 hivi.
Inatosha bwana.
Eh?
Inatosha.
Ndoa lini Shetta, nani bwana Dully?
Ndoa inshallah tutaangalia. Natamani kuoa sasa hivi. Sasa hivi natamani kuoa kweli. Natamani kuoa. Na natamani kuingia kwenye ibada hiyo sasa.
Utaweza kweli?
Eh?
Utaweza?
Kwa nini? Kwa nini?
Urudi nyumbani saa 2, saa 1, mama anapiga simu, utaweza?
Mwanamke akijua kama mimi ni entertainer atanivumilia. Kama mwanamke atakuwa ni mwelewa. Hata nafikiri nitaenda tu kukurupuka ku mwanamke ni golikipa. Mwanamke ni yule nani Manila, nani Manara, no, Manura, Aishi.
Heshima.
Yes. Ni kama yule. Ina maana kwenye golikipa huwezi kuokota tu golikipa ukamweka golini. Sio kazi yake golikipa. Ndio maana Aishi yuko pale, ile ni kazi yake. Ina maana mkichukua mchezaji mkimweka golini mnafungwa. Ushanaelewa tayari? Kwa hiyo kama ni mke ni kama golikipa. Inabidi uchukue mwanamke ambaye atakulindia goli lako usifungwe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanamke ni kama golikipa, mlinda mlango. Kwa hiyo lazima nipate mwanamke mlinda mlango mwenye kujua kabisa huyu mwanaume kazi yake za usiku. Huyu mwanaume nikiingia DM bahati mbaya nitakutana na wasichana wengi. Ushanielewa? Yeah, kama hivyo.
Sasa unaonaje labda kama mwanamke atachukulia, unajua neno kama goalkeeper wanawake wengi wanalichukulia kama wanashushwa. Yaani unamwona kama yeye ni mtu wa kukaa ndani tu, sio mtu wa kazi. Wewe unalizungumziaje?
Sijamaanisha golikipa kwamba afanyi kazi. Kwanza mimi nikioa mwanamke masuala ya kwenda kazini siyataki. Kama ni anataka saluni, nitamtengenezea saluni yake, ataajiri watu, atakaa pale, yeye atachukua hela. Lakini sio eti anatoka hapa anaenda saluni kukaa na mashoga, watu wanaenda tena huko wanafanya mambo mengine. Mimi sitaki.
Kongwe. Kwa hutaki mwanamke wako afanye kazi.
Na ndio maana nawaambia mwanamke ni golikipa. Golikipa simaanishi kama golikipa akae tu nyumbani kupokea, no. Golikipa ni kwamba yeye ndo analinda goli. Aishi Manula yuko pale golini ni kwa sababu yeye kazi yake ni golikipa. Hawezi kumuona mtu tu kapita na deli la askrimu kamwambia shusha deli hapa njoo dakie Simba. Mtafungwa tu Simba.
Kabisa.
Japo mi Yanga ujue.
Okay, naelewa. Okay, Dully, mimi sijajua kama wenzangu wameliuliza, lakini mimi natamani ulizungumzie ukiwa kama mkongwe wa mziki wa Bongo Flava. Tunaona tasnia inavyoenda sasa hivi. Tumekuwa hivyo, tuna pande, imekuwa timu nyingi kwenye mziki. Nahisi mpaka watu wengine wanasema kwamba kama mziki una drop kutokana na tofauti na wa zamani. Mimi nataka wewe uzungumzie kwa vijana ambao wanafanya mziki sasa hivi. Ni nini ambacho natamani kuambia? Au wako naishi sana hata nikikutana na msanii fulani nimwambie. Lakini kwa sababu leo uko na mic hapa, uende ukaongea neno moja tu kuwapata vijana wengi.
Sina cha kuambia kwa sababu vijana wanafanya kazi nzuri na naona kazi zao nzuri. Naona jinsi wanavyofanya mapinduzi, jinsi wanavyofanya mziki unakuwa vizuri, japo wanaibaiba sauzi sijui, lakini wanafanya mziki mzuri. Hao sauzi wenyewe wanajua Tanzania kuna watu wanafanya mziki wa kwao na unafanya vizuri. Kwa hiyo mimi si walaumu, mimi sina cha kuambia. Mimi naomba tu waendelee hivyo hivyo kuwa wabunifu na kufanya vitu.
What's your comment kuhusiana na mziki ambao pia una trendi sana, kama ulivyosema wengi wanaibaiba sauzi, lakini sasa hivi ukiangalia asilimia kadhaa ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava wengi wamedeal sana na mziki wa mapiano.
Kama msanii ambaye pia ulikuwepo kwenye game muda mrefu na Bongo Flava unaijua vizuri, huwa inakukata kwa namna moja ama nyingine kuona wasanii wa Bongo Flava wamebezi zaidi kuimba mapiano,
Kama unavyosema wanaiba,
Wanapata hela, wapati hela.
wanapata hela.
Wanafanya maendeleo, wafanye maendeleo kupitia hizo mapiano.
Kwa hiyo ni ruksa endelee kuiba.
No, naomba nijibuni kwanza. Wanapata hela, hawapati hela.
Wanapata hela.
Wanafanya maendeleo, wafanye maendeleo.
wanafanya maendeleo.
Basi waendelee, kwa sababu kitu kinachokupatia pesa huwezi kukiacha.
Uone kwamba Bongo Flava ambayo pia mlikuwa mnafanya nyewe kipindi kile kama inapotea, at same time pia watu wanaimba mapiano mara kwa mara.
Amna, mbona nimeona Mario amefanya mapiano lakini ametoa Bongo Flava ile Tea Mall. Nimeenda.
Sasa
Mbona mziki upo tu? Bongo Flava bado ipo.
kuna watu ambao okay sawa.
Msiuue huu mziki jamani.
Kuna watu ambao wanaamini wasanii wakongwe, ma legend, wakongwe wa muziki wa Bongo Flava wanapingana sana na vijana wa sasa hivi kiutendaji wa kazi. Yani kwamba hawapo nao njia moja. Wewe unaizungumziaje?
Sasa hao wanaowapinga vijana mbona tuwaone wakifanya maendeleo, wakifanya mziki ukaenda. Wafanye basi wao huo mziki wanaotaka wao waufanye, tuone sasa hivi kama watatoboa kama vijana wanavyotoboa.
Hongera sana, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia unatajwa kuwa umekuza vipaji vingi sana. By the way, mmoja kati ya mastaa pamoja na Shetta. Unalizungumziaje hili?
Hilo nalishukuru kwanza kwa sababu sio wasanii wote ambao wamekuza vipaji vingi. Kwa upande wangu na kuzungumziaje, nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru pia kwa hapa nilipofika, lakini pia najivunia kuona wale wasanii ambao mimi nimewakuza au wamepitia katika mikono yangu wanafanya vizuri zaidi. Yeah.
Unapata heshima kubwa ambayo pia unastahili.
Mara nyingi ukifanya kusaidia watu usitegemee heshima. Mimi sitegemee hivyo vitu. Mimi nasaidia tu mtu, kama ataniheshimu sawa, kama hajaniheshimu pia sawa, kwa sababu heshima hailazimishwi. Huwezi kumforce, heshima inatoka ndani ya mtu. Sio wewe ndio unamwambia mtu akuheshimu. No.
Sawa, Shetta alikuwa dansa kwako, then akaja kuwa msanii. Tunafahamu pia sasa hivi amekuwa ni mkubwa, lakini pia same time tunamuona taasisi yake ambayo pia anasaidia jamii yetu. Kupitia career ya mziki wa Shetta mpaka hapa sasa hivi amekuwa mkubwa, labda ungeizungumziaje?
Shetta ipo kwenye, sijui niseme package nyingi labda. Nikimwangalia Shetta namuona baba mwenye kujali familia yake vizuri. Nikimwangalia Shetta namuona mtu fulani mchekeshaji, mcheshi. Nikimwangalia Shetta namuona mwanasiasa. Lakini nikimwangalia Shetta namuona mpambanaji, mpiganaji. Lakini nikimwangalia Shetta namuona mshauri, kwa sababu mara nyingi ana ushauri mzuri sana. Hivyo. Kwa hiyo namuona kwenye sehemu nyingi sana.
Okay, sawa, Shetta amekuwa msanii mkubwa, lakini pia Dully, kwa haraka haraka kama sijakosea, hujawahi kufanya naye ngoma hata moja, si ndivyo? Imekuwa kitambo sana.
Lakini sasa si nimefanya naye, lakini nimeamini
Iko Mdananda hiyo.
mdananda.
Okay.
Yes.
Sawa, labda what's your comment, labda umeisikia na Sosomora ambaye pia anaiachia leo.
No, sijaisikia wala sijaiona. Mimi nimekuja tu kama mzee, nimechukuliwa tu bana mzee. Ijumaa tuna jambo letu, njoo basi. Na ni kwa sababu Shetta. Yaani kwa sababu nilikuwa nimepumzika, jana nimetoka, kuna sehemu nilikuwepo, nilienda kufanya mixing sehemu, nimechoka sana, nimetaka nipumzike leo, ni kwa sababu Shetta. Na maana angekuwa msanii mwingine pengine ndo hao wanaosema ambao hawana adabu, nisingeenda.
Kuna madogo ambao pia wanakukosea adabu labda pengine.
Sio wote wanakuwa wana adabu. Hivi ngoja nikwambie, usitegemee kila msanii atakuwa na adabu. Ila hawanionyeshi kunionyesha ile kabisa nani, unauona kabisa kama huyu hana adabu. Kwa sababu ningekuwa labda ni msanii pia na mimi yule wa kulega lega, kwa sababu anajua mimi mwenyewe pia nawachapa bakora vizuri tu. Huwa nawachapa bakora vizuri tu. Na ndio maana wanaheshima kwenye hilo, wanakuwa wanaingia na kutoka. Lakini ingekuwa ni msanii fulani wa zamani ambaye sieleweki eleweki, nafikiri wangeweza sijui kunifanya nini.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.